Jumatatu tarehe 12 Februari 2024, kanisa nchini Tanzania linayo furaha kubwa kwa kumpata askofu mwingine mpya, kwa sababu Baba Mtakatifu Francisco amemteua askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma nchini Tanzania, Mheshimiwa sana Padre Wilbrod Henry Kibozi wa jimbo kuu hilo hilo, ambaye hadi uteuzi huo alikuwa ni makamu gambera na profesa wa seminari kuu ya Familia Takatifu Kahama, kwa kumpatia makao ya Zalata. Askofu mteule Padre Wilbrod Henry Kibozi alizaliwa mnamo tarehe 30 Aprili 1973 mjini Dodoma. Majiundo yake baada ya sekondari alisoma falsafa katika seminari kuu ya Ntungamo, jimbo Katoliki la Bukoba, na taalimungu katika seminari kuu ya Kipalapala, jimbo kuu Katoliki la Tabora. Baada ya kufanya shughuli za kichungaji kwa muda wa mwaka mmoja katika parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji huko Chalinze, Dodoma, aliendelea na masomo na kupata leseni na shahada ya udaktari wa taalimungu katika kitivo cha taalimungu cha Italia ya Kati huko Firenze. Alipewa daraja takatifu la upade mnamo tarehe 9 Julai 2010 kwa ajili ya jimbo lake kuu Dodoma, Tanzania. Alishika hata nyadhifa nyingine kama vile paroko msaidizi jimbo kuu la Dodoma 2012 2014, muungamishi katika nyumba ya malezi huko Livorno, Italia 2017 2019, mkufunzi wa waseminari katika chuo kikuu cha Jordan Morogoro, Tanzania 2019 hadi 2020, na tangu 2020 amekuwa makamu gambera na profesa katika seminari kuu ya Familia Takatifu ya Kahama, Tanzania.
Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu, aliyenitia nguvu, akaniweka katika,